Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Usifanye dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja. Na usidiriki hata siku moja kufanya dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja, ni mbaya. Narudia dingi, ni mbaya. Usimdhulumu msanii mwenzio hata siku moja, na usidhulumu jasho la mtu hata siku moja. Usidhulumu sauti ya mtu hata siku moja. Mheshimu mtu, mpe nafasi yake. Unanidhulumu mimi, unadhulumu na familia yangu. Unanidhulumu mimi, unadhulumu na watoto wangu. Mimi na haki gani sasa? Nimepata haki ipi? Wimbo nimeimba, sauti ipo, kila kitu kipo. Mimi na haki gani ya msingi? Nimepewa nini? Unajua aliniahidi kitu gani?
Toba.
Uongo ni mwingi sana kwenye haya maisha, kumdanganya mtu. Usifanye dhuluma kwa msanii mwenzio.
H Baba. Mzee wa Sato.
Unajua mimi nacheka. Mimi nacheka sana, nacheka sana. Yaani naona kwa dunia tuliopo sasa sio dunia ya kuwa na vitu vya namna hii. Tumeshavuka huko. Yaani tumeshavuka mbali sana. Tumeshavuka. To be honest, mimi nikiona msanii yuko hivi namshangaa na namsikitikia.
H Baba.
Namsikitikia sana H Baba. Yeye ni mkongwe, yupo kwenye game muda, atanisamehe, lakini we have to speak the truth. We have to, tunatakiwa kuwa kunyoka, kuwa straight. Twende moja kwa moja kwenye ukweli. Analalamika dhuluma. Nimemsikia, mimi nimeangalia interview yake yote. Kwa hiyo unavyoniuliza haya maswali sasa, nadhani nitakupa majibu sahihi. H Baba analalamika kwamba amedhulumiwa. H Baba analalamika alifanya show hajapewa pesa. Alikuwa anatumia gari lake kuzunguka kwenye sijui kwenye show zile za nini Sayona sijui nini, hajapewa pesa, hajalipwa. Sasa mimi ni msanii na I know. Hivi inakuwaje mimi Diamond Platnumz ananiita kwenye kazi zake, naenda kufanya kazi yake ikiwa hata sijajua nalipwa shingapi, sijaingia mkataba, naenda kufanya kienyeji? Yaani inakuwaje msanii unaenda kufanya kazi kienyeji
bila makubaliano?
Maana tafsiri hapa inatuonyesha kabisa H Baba hakuwa na makubaliano na Harmonize.
Alikuwa anapigiwa tu simu, bwana wewe njoo njoo huku.
Sasa unaendaje kufanya kazi bila makubaliano? Unawezaje kufanya kazi? Siku hizi watu hata wakifanya kazi na baba yao kuna makubaliano ya kimsingi. Unafanya kazi na baba, makubaliano ya kimsingi lazima yawepo. Sasa najiuliza H Baba, Harmonize so kaka yako, so mdogo wako, ni mtu ambaye mmekutana tu kwenye game, wote mnatafuta, kila mtu anatafuta. Uliwekaje trust kiasi kwamba ufanye kazi na mtu bila makubaliano ya kimkataba? Hizo kazi wewe umeziona wapi? Umeziona lini? Kwa hiyo kwa sisi tunayemjua, ukilinganisha na ukongwe wake, mimi nasikitika. Na anatutia aibu wasanii. Unawezaje kulalamika kwamba nimefanya show zake nyingi sana, nimeweza kushiriki kwenye kolabo yake,
Attitude.
Ile attitude, sijalipwa hata 100, nimezuiliwa mimi ule wimbo nisiufanyie show. Jamani, narudia tena, jamani, kuna vitu vingi sana vya kujifunza kupitia Diamond Platnumz. Yaani watu wakimfanya Diamond Platnumz, narudia tena wasanii wenzangu, tukimfanya, tusikatae ukweli, tukimfanya Diamond Platnumz kuwa kama kioo, tukimfanya Diamond Platnumz kuwa kama ramani, vitu kama hivi haviwezi kutokea vya kijinga kijinga, haviwezi kutokea. Diamond hana undugu kwenye kazi. Diamond hana urafiki kwenye kazi. Ndio maana unaona kama angekuwa na undugu kwenye kazi, usingeona mikataba ya namna ile anawasainisha kina Marioo, kina Harmonize. Harmonize asingelipa milioni 600. Leo hii Rayvanny anaelekea kulipa bilioni 1, asingeilipa. Taratibu za kikazi ni lazima ziheshimike.
Maandishi.
Yaani maandishi lazima yaheshimike.
Mimi hata kama nafanya kazi na baba yangu, maandishi lazima yawepo. Si babangu mzazi, hii ni kazi. Baba, tunaenda kufanya hii kazi. Cha kwako ni asilimia kadhaa, cha kwangu asilimia kadhaa. Mkataba huu hapa saini na mimi huu hapa na saini. Ile sio kwamba umeweka kwamba kuonyesha kwamba humwamini baba yako au humwamini mshikaji wako au humwamini mwanao unafanya naye kazi. Hapana, zile ndio protocol za kikazi. Zile ndio taratibu za kikazi. Umeajiriwa katika taasisi fulani. Ile taasisi iliyokuajiri ni taasisi ambayo mkurugenzi ni baba yako, upewi mkataba.
Lazima upewe.
Kwa nini usipewe mkataba? Kwa nini usiajiriwe pale mkurugenzi si baba yako? Kwa nini usipewe mkataba tu ukafanya kazi kiholela holela? Kwa sababu ndio taratibu zinazohitaji. Taratibu za kikazi zozote zile zinahitaji makubaliano. Anapokuja fundi kukujengea, mkandarasi kukujengea nyumba yako, huwezi ukakaa ukaapproximate tu na mkandarasi. Lazima yawepo makubaliano ya kimkataba kwamba bana mkandarasi, umeniambia kwa ramani hii nyumba nikiukabidhi bilioni 5 nyumba yangu inakamilika. Okay, mkataba huu hapa, sign na mimi nimesign, mashahidi hao hapa. Then end of the day anayekuwa mjanja mjanja mkataba utamwadhibu. Sasa najiuliza, H Baba, hukuwa na mkataba
Konde Boy.
na Konde Boy, haukukubaliana naye, wewe umenyanyuka tu, umewasha gari, umeenda kufanya show. Okay, basi tuseme ulikubaliana naye kwa misingi ipi? Kwa makubaliano yapi ambayo baadaye mtu akija kukugeuka unaweza ukashikilia kile kama kigezo cha kielelezo cha kumshtaki? Umeshindwa kusaini naye mkataba. Sisi wajanja sometimes huwa tunamrekodi mtu katika yale makubaliano, nabonyeza rekodi tu, nabaki na kumbukumbu. Ukikataa sauti yako na yangu ya makubaliano hii hapa, umeshindwa kurekodi. Hivi mimi najiuliza, tujiulize tu swali la msingi. H Baba yuko kwenye mziki tangu sisi ni wadogo, tunakuwa kwa tunamuona H Baba mpenzi bubu. Hakukutana na dhuluma. Dhuluma, yani mpaka anakuwa mkubwa H Baba anakuwa mwanamuziki mkubwa mpaka leo. Hajakutana na dhuluma kama hajakutana na Harmonize.
Hebu tusikie sauti nyingine hii hapa.
Hai.
Hata leo na hapa mbele ya Allah wangu mimi nimemaliza funga yangu. Sija kulipwa hela ya show yoyote mimi ambayo nimewahi kufanya. Nife hapa sasa hivi. Sijawahi kulipwa hela yoyote show ulizoziona zote. Sayona sijui nini hata siku moja.
Anasema nife sasa hivi, nife sasa hivi.
Sasa tujiulize swali. Hujawahi tena hii kauli, nashukuru sana unavyoileta hii sauti hapa, inanikumbusha vitu vingi sana. Inafanya nichimbue matilio yangu. Twende sasa kwenye pointi. Analalamika sijawahi kulipwa show ya aina yoyote ile. Sijawahi kulipwa pesa yoyote ile. Ilikuwaje uendelee kufanya kazi na mtu ambaye hakulipi? Show ya kwanza hujalipwa, show ya pili hujalipwa, mpaka show ya 10 hujalipwa, bado upo.
Bado upo.
Hizi show zingine kwa nini usiingie makubaliano na mtu? Umeshaona show ya kwanza mpaka ya 5 hujalipwa na hakuna dalili ya kulipwa. Kwa nini hizi show zingine zilizosalia usiingie makubaliano? Kwa nini? Alafu siku zote msanii siku zote ni mtu ambaye ana akili kubwa sana. Kabla hata vuguvugu la kutoka, kwa nini usipate fursa hata ya kumrekodi kwa sauti? Kwamba bana, hela yangu unanilipa lini? Mazungumzo yenu tu ya kawaida ya kirafiki yawe yanaenda kwa ushahidi wakati unaandaa mipango ama wakati una akili ya kuanza kutaka kulalamika, bado hamjaingia katika vuta ni kuvute.
Yawe nenda kwa ushahidi.
Kwani usimrekodi? Hata ukaongea na meneja wake, hata ukaongea na yeye mwenyewe, kuna chopa, kuna jembe ni jembe, ukapata ushahidi.
Kuna chopa pale, kuna jembe ni jembe.
Kwani
Imani huko pale.
so H Baba ametuangusha sana wasanii. Ametuangusha sana. Ni hizi weakness ama udhaifu huu tunapaswa kuuona kwa wasanii ambao ni wachanga, wasanii ambao hawajakomaa kwenye industry.
Nadhani kwenye jambo hili hata Brother K naye alitoa dukuduku lake.
Hebu tumsikie naye.
Tuweze.
Huyu mtoto wa Mwanza una yeye nataka chawe chawa. Kwa hiyo dogo anaweza magari. Wewe dogo, mimi ni mdogo wangu yule. Ya wewe unaweza magari, ana pesa, anaacha kuwa chawa. Nitakuja nipige.
Makofi siku moja yule.
Nani wewe H Baba?
Mjinga. Wewe unauza magari, unauza nini, una manyumba, unaanza kuleta mambo ya uchao uchao. Ovyo, yaani hivyo.
Blaza K naye amemchana H Baba.
Unajua sisi watu wa comedy ni watu ambao tuna akili sana, lakini watu wanatuchukulia poa kwa sababu ya aina ya kazi zetu. Alichokizungumza Blaza K ni kitu cha msingi sana. H Baba una biashara ya magari, unauza magari.
Yule dalali wa magari H Baba.
Ana biashara ya magari yule. Unauza manyumba. Unapata pesa. Kwa nini unakubali kuwa chawa? Haya ndio madhara ya kuwa chawa. Kwa nini usifanye kazi zako wewe mwenyewe ukajisimamia? Hata kama zitaenda kishingo upande, kwa nini usifanye kazi zako?
Kwa maana nazo.
Kwa maana nazo ndio maana unaona mimi Mr. Pimbi, mimi sio chawa wa mtu. Sio chawa Diamond Platnumz, sio chawa Harmonize, sio chawa Rayvanny. Mimi ni mtu ambaye nasimama kwenye mstari. Sasa basi baki hata kwenye mstari, simamia kwenye haki, simamia kwenye ukweli. Huyu huyu H Baba ndio alikuwa akimpiga sana vita Diamond Platnumz. Ndio mtu ambaye alikuwa anamshambulia sana Diamond Platnumz. Sasa leo hii yako wapi? Anaanza kumpiga mawe Harmonize. Kumbe angeepuka uchawa, haya yote asingemkuta. Haya yote amemkuta kwa sababu ya uchawa. Umeshampambania mtu, umempigania mtu, amekuwa mkubwa. Sababu to be honest, katika watu waliofanya kazi kubwa sana kushawishi umma wakati Harmonize anatoka WCB, H Baba, Mwijaku na yule Dr. Kumbuka, wale ndio watu ambao wamempigania sana Harmonize.
Atoke Wasafi.
Yaani wamempigania kumpigia kelele aonekane mkubwa.
Okay.
Wamepigana kuonyesha kwamba Diamond ana makosa. Na kuna watu walianza kuamini Diamond ana makosa. Kuna watu walianza kuamini na kuanza kumshabikia Harmonize kwa sababu ya namna H Baba na wenzake walivyopigana. Ukienda media zote, ukienda mitandao ya kijamii, ilikuwa ni H Baba anamtetea Harmonize, H Baba anampigania Harmonize. Leo yako wapi?
Lawama tu.
Imesha lawama. Na hizi lawama kazikaribisha yeye. Kwa nini usiendelee kuuza magari? Usiendelee kuuza manyumba? Mbona zinampatia hela tu vizuri? Sasa shida ilikuwa nini?
Zito hapo.
Yaani hapo kaambulia followers.
Kuna chochote?
Chochote nawakaribisha katika akaunti yangu ya Instagram ya Mr. Pimbi, waje wanifollow pale, tupige story, njoo inbox, tutapiga story kibao. Lakini pia nadondosha clip zangu na vitu vyangu vingi sana kila wiki. Njoo pia YouTube channel yangu ya Mr. Pimbi Comedy. Make sure you subscribe, you like and share. That's what I can say. Thank you very much for your support.
One love.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.